Deo, popote pale ulipo, kama unanisikia mdogo wangu, umeniachia kitu kigumu sana. Naomba kama upo popote pale, kama kuna shida shirikiana na sisi tujue shida yako ni nini tuweze kukusaidia, maana napitia magumu. Umeniacha kwenye wakati mgumu. Nahangaika, nimeshahangaika sana mpaka imekuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama Deo upo sawa, naomba utuambie shida yako ni nini, tutajua jinsi ya kukusaidia, maana tumebaki njia panda, hatujui Deo shida yake iko wapi. Hatujui Deo ni mzima, uso mzima. Yaani hivyo ameniachia mambo magumu sana, naumia. Kwa majina naitwa Joyce Joseph Msaki. Mimi ni dada yake na Douglas Joseph Msaki. Mdogo wangu Deo amepotea kuanzia mwezi wa pili. Machoni pangu mimi alipotea kuanzia tarehe 17 hivi mwezi wa pili. Lakini baada ya hapo niliona kwamba labda ni mtu ameenda kwenye mishe zake, lakini nikawa naendelea kutokumuona Deo, kila nikiona simuoni, kila nikiendelea kukaa naona siku zinazidi kwenda. Baada ya muda kidogo nikapigiwa simu na mwenye nyumba yake, akapiga simu kwa mtu alomtafutia Deo nyumba kwake. Si dalali, lakini naona ndo alomtafutia, lakini sio dalali. Ni rafiki yake na Deo. Akamlalamikia kuhusu hamuoni Deo muda na anamdai Deo. Baada ya hapo akanipigia mimi simu. Akanipigia simu akaniambia Deo, mwenye nyumba wa Deo amenipigia simu anasema hamuoni Deo na anamdai Deo. Lakini mimi nikamjibu tu yule kaka, nikamwambia sasa kama anamdai Deo, si kuna haki ya mwenye nyumba na mpangaji? Kwani kuna shida gani siendelee tu kumtafuta? Yaani mimi nilichukulia kwamba Deo labda atakuwa tu kwenye mishe zake za kawaida. Ni mtu labda ametoka, atarudi, ataendelea na ratiba zake. Lakini baada ya hapo ikawa Deo ndo hatumuoni. Na mimi mwenye nyumba alivyokuwa ameshaanza kumtafuta vile na pale wanaposema hawajamuona muda, na mimi nikaanza kupata taharuki sasa kwamba Deo itakuwa shida ni nini. Basi siku moja nikatoka nikaenda kituo cha polisi Ngulelo. Nilipofika Ngulelo wakaniambia niende kituo kikuu cha Central, nikaenda nikatoa taarifa. Baada ya hapo wakanipa RB sasa ambaye ndio yote ya taarifa. Wakaniambia niende magereza, nikirudi niende Mount Meru sasa. Nikaenda mpaka magereza, labda kwa kuhisi labda alipata tatizo akapelekwa magereza, si bila kujua. Nilipotoka magereza bado nikaendelea kumtafuta tena Mount Meru, sikuishia hapo. Nilimtafuta Deo mdogo wangu mpaka mochwari, kwa sababu nilihisi labda isije kuwa kuna sintofahamu iko hapo, labda hatujafanikiwa sisi kujua. Lakini bado nilitoka hapo nikaendelea kwenda vituo vya polisi vingine. Nilienda kituo cha polisi Murieti, yani nilienda vingi, nimeenda Usa, nilienda kumtafuta Deo mpaka Nduruma. Yani nilienda sehemu tofauti tofauti za hapa mkoani kwetu mjini. Baada ya hapo iliendelea kuwa Deo ni haonekani. Tulirudi pale polisi Murieti, nikashauriwa pia kumtraki. Tukapata mtu tukalipa ile tracking yao kama inavyolipiwa, tukamtraki Deo. Akaonekana mara ya mwisho tarehe 27 mwezi wa pili, ndio ilikuwa mwisho yeye kuonekana hewani. Na aliwasiliana akiwa alikuwa yani mnara wake ulisoma akiwa maeneo ya Tengeru. Na baada ya hapo Deo hakupatikana tena. Kwa hiyo nimemtafuta Deo kwa juhudi nyingi. Bado nilikumbuka kwamba Deo anaenda kuchukua spare Nairobi, maana sisi tunauzaga spare za magari na yeye pia anauzaga spare. Tulijaribu kufuatilia kuomba msaada, labda aligonga passport akienda Nairobi, labda alipata shida akiwa kule, si hatukuweza kujua. Lakini tuliona kwamba Deo hakugonga passport kupita. Bado tuliendelea kutafuta ushirikiano. Nilihisi labda anavyoenda kuchukua spare Nairobi. Nikamtumia mke wake mmoja aliwahi kuzaa naye, dada mmoja wa Kenya, nikamwomba anisaidie kumwangalia Deo Kenya. Akanisaidia kwenda kumwangalia labda sehemu za kule, labda kuna kitu kilitokea, lakini bado hakufanikiwa. Tukatoka hapo tukaendelea tu kumtafuta sasa kifamilia, labda ameenda wapi, tunauliza huku, tunauliza huku, tunaenda huku, tunaenda huku, lakini bado juhudi zetu ziligonga mwamba. Mpaka sasa sijafanikiwa kumuona mdogo wangu. Huu ni mwezi wa 4 sasa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada kwa jeshi la polisi, tunaomba msaada waendelee kutusaidia kumtafuta Deo, maana mpaka sasa sijafanikiwa kumpata Deo. Deo ana miaka 38. Deo amezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 86. Deo ni baba wa watoto wawili. Na hayupo, Yani kwenye maisha yake ya ndoa hayuko vizuri, kwa hiyo alitengana na mke wake. Sisi tuna mama yetu alishafariki, tuna baba. Lakini baba naye amebakia kwenye sintofahamu, maana hata baba naye nilimuhoji, labda uliongea na Deo mara ya mwisho lini? Akaniambia muda, lakini waliongea tu kwenye stori za kawaida za baba na mtoto. Akawa amemueleza tu kwamba baba niombee, lakini sasa pale kwenye ile neno niombee, labda kulikuwa kuna shida gani, hamna aloweza kujua. Baba anasema tunaongeaga tu hivyo, lakini mimi sikuchukulia kwamba yuko kwenye shida wala kuna ubaya wowote. Imebakia hivyo. Imewahi kutokea kuna wakati fulani alienda kwenye kufanya kazi kwenye mradi wa mafuta. Lakini sio kwamba alipotea, akupatikana siku chache, lakini baada ya muda alipatikana na tuliongea naye akatuambia yuko sehemu fulani hivyo. Kilichotuonesha tofauti zaidi kuhusu Deo, yani tofauti kubwa na taharuki inayozidi kutupata ni kwamba Deo ana mtoto wake mmoja anaitwa Viki. Yani huwa tunamtaniaga mpaka Viki ni figo lako, kwa sababu Deo hajawahi kutokuwasiliana na Viki. Yani ipite siku mbili tatu hajaongea na Viki, haitaka itokee. Hiyo naye imetufanya tunazidi kuingiza mashaka kwamba kuna shida, kwa sababu yani hata iweje angemtafuta tu Viki. Leo popote pale ulipo, kama unanisikia mdogo wangu, umeniachia kitu kigumu sana. Naomba kama upo popote pale, kama kuna shida shirikiana na sisi tujue shida yako ni nini tuweze kukusaidia, maana napitia magumu. Umeniacha kwenye wakati mgumu. Nahangaika, nimeshahangaika sana mpaka imekuwa nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo kama Deo upo sawa, naomba utuambie shida yako ni nini, tutajua jinsi ya kukusaidia, maana tumebaki njia panda.
Naomba msaada kwa yoyote atakayefanikiwa kumuona Deo au kupata fununu yoyote kuhusu Deo. Naomba tuwasiliane kwa namba yangu 0767 86 25 19 au namba yangu nyingine 0627 999 000. Asanteni.